Hamna kitu cha muhimu sana kama nidhamu binafsi.
Because there is nothing more important than self-discipline.
Kuwa mchungaji usiye na nidhamu binafsi ni sawa na mnyama pori.
Anymore.
Utakuwa unafuata vitu mpaka watu wanashangaa.
You will be doing things that people will be surprised.
Amekosa nini kwa mke wake?
What does someone miss from the wife?
Amekosa nini kwa mume wake?
Someone miss from the husband?
Amekosa nini wakati mwingine kwa mchumba wake?
What is missing from the fiancé?
Amechumbiwa kabisa.
Someone has been betrothed.
Kwa nini?
Why?
Hakuna nidhamu binafsi.
There is no self-discipline.
Na lazima tutofautishe nidhamu na uoga.
And we must put asunder the self-discipline and worry.
Yusufu hakuacha kutenda dhambi kwa sababu alikuwa anaogopa dhambi. My God.
Joseph did not fear sin when he avoided committing sin.
Umenisikia ninachosema? Kwa sababu dhambi ambaye alikuwa anaenda kuifanya pengine hakuna ambaye angekaa ajue.
Because
Sinye na kuna wengine mmekaa hapa na mmelala na wake za watu, mmelala na waume za watu na wanasalimiana waume zenu kwa heshima na mke wako kwa heshima. Kwa hiyo dhambi hiyo angeweza kuifanya na hakuna ambaye angefahamu.
so that sin, he could commit that and no one could ever know.
Na hiki kilichomsababisha Yusufu aache dhambi,
What caused Joseph not to sin?
alipima maono alionayo,
He measured his destiny.
akagundua ya kwamba maono nilionayo yananihitaji kuwa na nidhamu ya hali ya juu.
He discovered that his destiny required him to have high discipline.
Nidhamu ya hali ya juu juu ya mwili wangu.
To have high discipline about my body.
Kwa hiyo hata kama umenikumbatia, umenishikashika, siwezi kumtenda Mungu dhambi.
So even if you touch me, I cannot sin.
Umenivua hadi nguo na kuachia hiyo nguo, siwezi kumtenda Mungu dhambi. Sio kwa sababu naogopa dhambi, ni kwa sababu ninaheshimu, nina nidhamu binafsi juu ya maisha yangu.
Amen.
Unatenda dhambi sio kwa sababu ya kitu kingine, unatenda dhambi kwa sababu wewe ni muoga wa hiyo dhambi.
You sin because you are afraid of the sin.
Huna nidhamu juu ya dhambi, but you are afraid of the sin.
You lack self-discipline.
Na ndio maana tumekuwa na watu kanisani wamekaa hivi, yani wamekaa kama wako kwenye manati, saa yote wataanguka. Haleluya.
Some people are in the church. They're like, anytime they are going to commit sin.
Naona anguko. Wewe utafika miaka 10 ya wokovu utoboi, 20 ya wokovu utoboi.
I see a fall. You'll never be there for 10 years. 20 years you won't be there.
Lakini hata nikwambie walio ndani ya Kristo hawakai kama wanaoning'inia.
But I tell those in Christ, Amen.
Tumefitishwa ndani yake.
Amen.
Ndani yake tunaishi, ndani yake tunaenda, ndani yake tunapata uhai wetu.
Amen. Amen. Amen.
Aliyekombolewa ruke juu aseme amina.
Amen.
Kila nafasi,
Every chance, every area that you are, wherever you are, needs a certain kind of self-discipline.
kila eneo unalowekwa, sehemu yoyote inahitaji aina fulani ya nidhamu binafsi. La sivyo utakuwa bosi unayetembea na kila mtu. Kwa nini hauna nidhamu binafsi?
Why? Because you lack self-discipline.
Unaweza kuwa kiongozi wa serikali ambaye huna nidhamu binafsi.
You can be a leader in the civil service, but you lack discipline.
Kama mchungaji ambaye huna nidhamu binafsi.
You can be a pastor without self-discipline.
Nidhamu binafsi ni kitu kinatengenezwa, unakiweka we mwenyewe, wala si uoga.
Self-discipline is created. You bring it yourself. It's not about being fear.
Usikae kwenye wokovu kama kesho ndo utaanguka.
Not tomorrow you're going to fall.
Hakutuokoa ili tukae kama tutaanguka.
It not save us to stay with fear.
Haujajua maandiko yanasema anayelisikia neno la Bwana na kulifanya atafananishwa na mtu ambaye, my God, amepandwa juu ya mwamba, amesimama juu ya mwamba.
The Bible says, we hear the word of God and do it. Amen. Amen. Amen.
Maji yakaja, mafuriko yakaja, mvua zikavuma, lakini akabaki amesimama.
Amen. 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 Amen.
Watakuja na uzinzi wao, lakini utatoka salama.
Amen. Amen.
Watakuja na ulevi wao, lakini utatoka salama.
Amen.
Kwa nini?
Amen.
Umesimamishwa juu ya mwamba.
Amen. Amen.
Mwambie jirani yako acha kuning'inia.
Stop hanging.
Waambie watu watatu, acha kuning'inia.
Tell three people, stop hanging.
Sema amina. Sema amina. Nampenda sana Yusufu, maana Yusufu aliangalia maono alionayo, ndoto alizonazo, akasema maono nilionayo, ndoto nilizonazo zinanilazimisha kutembea kwenye nidhamu ya hali ya juu juu ya mwili wangu.
Amen. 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 Amen.
Ninakuombea kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu akakusaidie kuishi maisha ya utauwa, maisha ya uchaji.
Amen. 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 Amen.
Pokea kwa jina la Yesu, pokea uvuvio huo.
Amen.
I send the power.
Amen. Amen.